HotBiz tena tunaingia mtaani na tupo hapa maeneo ya Kariakoo mkabala kabisa na ndugu yetu ambaye tumemfuata hapa ni Pasi Milioni, shabiki nguli wa Simba. Ukizungumzia mashabiki magwiji kabisa wa Simba Sports Club, huwezi kuacha kumtaja Pasi Milioni akiwa na image yake ambayo ile ambayo tulioizoea. Hatujawahi kumuona huyu mwamba akiwa hana kofia yake ya ubalozi wa Grants Care Tanzania Limited maeneo ya Kariakoo. Asalamu alaykum kaka.
Alaikum salamu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Uko vizuri kabisa?
Niko poa, niko fine, niko moto.
Uko maeneo yako bwana.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mipasi kama yote.
Kama yote namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema tele.
Ndio.
Nipo nimetaradadi ndugu yangu.
Umetaradadi kama Simba ilivyoanza kutaradadi, ilivyoanza kuwa na nuru ile ambayo mashabiki wengi wameizoea kuelekea katika michezo yao ya siku ya kesho. Tunajua kesho mtakuwa katika viwanja vya nyumbani pale Benjamin Mkapa mkiumana pamoja na Azam FC. Nini unakiona Simba ikiwa chini ya kocha wake Suleiman Matola? Nini unakiona baada ya Meja Isamuhyo pale kutamba sana?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nachotaka tunaambia wana Simba wenzangu, mechi za ligi kuu target ni kupata alama 3. Kwa hiyo ujaji wetu wa wingi tunaenda kuipush timu yetu na kuisupport timu yetu, na inakuwa inasaidia sana sana. Na hasa kwa maeneo ya Kariakoo, nafikiri watu wanaelewa kwamba tiketi zinapatikana pale pale makao makuu ya Simba Sports Msimbazi, Lampard Electronic, watu wa Kariakoo. Kwa hiyo na Kariakoo ndo kila kitu. Kwa hiyo nachotaka tunaambia wana Simba wenzangu, mechi na Azam haijawahi kuwa nyepesi. Mechi itakuwa tafu, lakini na imani kabisa kwa kupitia technical bench kwa ujumla na kocha wetu Seleman Matola Veron, na imani tutapata matokeo sahihi. Watakayetupa sisi matokeo ni wachezaji. Wachezaji wetu naombea sana kwa Mungu wetu, wakiwa na afya njema tele, wakiamka salama usalimini. Na kwangu mimi itakuwa kwenda kanisani itakuwa miaka 13 na miezi 7 na Jumapili moja kwa kesho.
Unamaanisha nini kusema hivyo kwanza?
Ni kumwomba Mungu wangu. Wanashiriki sana ibada kila Jumapili. Kwa hiyo nina imani
Wewe hujawahi kukosa kila Jumapili ibada.
miaka 13 na miezi 7 na Jumapili moja ambayo kama Mungu ataniamsha salama kesho. Kwa hiyo tukishatoka hapo utatulia na mambo mengine atafuatia, lakini awali yote kwa nini naambia hivyo wana Simba zangu, dua na sala ndio kila kitu. Tukimweka Mungu wetu mbele tutafanikiwa. Tunapitia nyakati ngumu za matokeo ya kimataifa. Nafikiri wana Simba wote tumeona mechi mbili tayari tushapoteza, sio rafiki. Na ukiangalia Simba Sports wengi hatujazoea kwa kipindi kirefu matokeo kama haya. Tumezoea kipindi kama hichi tayari tuko katika level ile inayohitajika. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na wote, ninachowaambia tu wana Simba zangu, umoja wetu na mshikamano wetu, naona kabisa tutapeperusha bendera salama usalimini, hasa katika mechi yetu ya kesho na Azam. Naona kabisa Ibenge soko cha kubeza na ana wachezaji wenye quality nzuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini na imani tutapata matokeo kwa kudura zake Mwenyezi Mungu na wachezaji wetu watakavyoamka wakituonyesha ile performance inayostahiki. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote.
Lakini Pasi Milioni, mabadiliko umeyaona mabadiliko kwa Simba hii ya iliyo chini ya Suleiman Matola baada ya kuondoka Pantev? Umeona mabadiliko yote? Kwa sababu tumeona kipimo tumekipima pale katika viwanja vya Meja Isamuhyo. Umeona mabadiliko yote?
Ni wachezaji ni wale wale, wachezaji ni wale wale, isipokuwa hawa nimewashangaa wamechangamka sana. Hawa chini ya Seleman Matola Veron, unaona wachezaji wamechangamka sana na wanapendana mno
Upendo umeongezeka.
sana. Na ukiangalia kwa mfano goli kama alishinda Rubinho lile, mlete mzungu mpya, tumeona wachezaji wote technical bench kwa ujumla wote walienda kushangilia goli yake, goli la tatu, clear goli halina kwale aina yote.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona yani ule uchangamfu wa wachezaji wetu ile.
Unahisi kwa nini wachezaji kwa muda mfupi zaidi wamekuwa wamechangamka baada ya kuondoka Pantev? Ina maana Pantev alikuwa hana mjumuiko na wachezaji wake au shida ilikuwa?
Haitategemea jinsi mwenyewe Seleman Matola na technical bench kwa ujumla unawaandaa vipi wachezaji wako. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa kuwa karibu na wachezaji, na ukiwa karibu na wachezaji ambao wanakupa wewe matokeo, ili ni jambo la heri na jambo la faraja. Na hichi mimi nakipendaga sana, hata ninapoona kiongozi wa timu yoyote ile anapokuwa yuko karibu sana na wachezaji. Unajua kweli wachezaji wanajua wajibu wao ni kucheza mpira, lakini mara nyingi unapokuwa karibu nao, hasa wewe unapokuwa kiongozi, ile naye inaleta chachu ya kuzidi kuwatia moto wachezaji ya kwamba wakupe matokeo sahihi. Unajua wachezaji mara nyingi ni kama watoto, wanapenda muda wote kukumbushwa jambo. Kwa hiyo unapokuwa unawakumbusha jambo, hii kidogo naye inakuwa inasaidia. Lakini kama utajiweka mbali sana na wao, ukijifanya kwamba wewe ndio kila kitu, kidogo inakuwa Haisui wala ipendezi, lakini ukiwa na ukaribu wanakupa matokeo. Na hii mimi naiona kwetu sisi Simba Sports, tuko nao karibu na wachezaji wetu. Kwa mimi hii sina wasiwasi na wote, na imani kabisa tutapata matokeo na timu yetu tutaiona chini ya Selemani Matola. Veron ni mchezaji wa Simba Sports kipindi hicho mpaka anakwenda South Africa, ile timu ilikuwa inaitwa Sport South Africa, mpaka anarudi tena Simba Sports na amesomea ukocha na ndani ya Simba Sports.
Ndio akiwa chini ya Simba.
Na isitoshe Selemani Matola Simba anaijua vizuri timu yetu muda mrefu mno mno mno, na hii imesababisha hata makocha waliokuwa wanakuja wanaondoka, yeye amedokoa madini mengi sana kupitia hao makocha. Kwa hiyo kwangu mimi najua hata yeye mwenyewe kagundua makocha labda huyu alikuwa na mapungufu haya, alikuwa na mazuri haya, huyu ana mapungufu haya na mazuri haya. Nafikiri amegundua afanye vipi ili mradi wachezaji wake aliokuwa nao wamchangamkie. Nafikiri ndo kama tuliona kwenye mechi yetu ya juzi na Mbeya City, wachezaji wamechangamka mno, kama wamekula kuku yule wanaotengenezwa na ndimu, wenyewe wanasema kuku makange. Ambao wamekula makange, tena yale makange yenyewe wanapatikana kwa mzee wetu mzee Muchacho.
Wachezaji kama wamekula makange.
Mzee Muchacho ukienda mitafaa unakuta kuku kama huyo.
Chini ya mzee Muchacho.
Muchacho ana baya. Kwa hiyo
Bwana, sawa, lakini tunaona tumerudi sasa nyumbani ligi kuu, na kesho mchezo mnaucheza na Azam FC. Kesho mnaona kabisa asilimia kubwa kwamba matokeo yatapatikana.
mechi itakuwa nyepesi, ndio maana naambia wana Simba zangu, dua zetu na sala zetu itategemea technical bench na wachezaji wameamkaje. Sababu leo lazima timu ifanye mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kesho. Hapo ukimweka Mungu mbele unaweza kufanya mazoezi mepesi ukajikuta uko na ina injury. Kwa hiyo nitafarijika na kwa kufurahi zaidi kama kesho nitamwona Rushine Derek kwamba akiwa tayari yuko fit ile kweli kweli, na ina imani kabisa wachezaji kama watajituma ile kisasa. Unajua Azam wanapocheza na timu kama yetu utakuta mara nyingi wanajituma sana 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 kupata matokeo, lakini mimi na imani
Nao ni moja ya wababe wa mji huu.
wababe, lakini sio kwa Simba. Simba kama tukiamua, wachezaji wakiamua kisasa kupambana, mimi naona kabisa Azam tunampopotoa kweupe.
Pasi Milioni tunampa muda gani Selemani Matola? Tunampa muda gani? Kuna mtu ameniambia tumpe, jamani, uongozi wa Simba hebu tumpe mwaka. Kuna mwingine amesema kabisa tumpe miezi 6 tu kwanza, tusilete kocha mwingine mgeni, tumpe jamani, tumuamini mzawa, tumuamini mtu ambaye anaijua makoko na matandu Simba Sports. Wewe kama wewe Pasi Milioni ambaye ni shabiki nguli, shabiki gwiji la Simba Sports Club, unasema tumpe muda gani?
Kwanza ifike wakati sasa hivi tusamini vya kwetu. Unajua anachotaka niwaambie hasa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu, kitu kimoja chepesi sana. Unajua sisi Tanzania sasa hivi tumebadilika sana sana sana, tofauti na miaka zamani. Sasa hivi Tanzania asilimia kubwa vitu vingi tunaweza wenyewe tukavisababisha mpaka kana kwamba hata wageni nao wakabakia kushangaa kwamba da, hii kitu Mtanzania. Unajua nikwambie kitu, hamna kitu kigumu sana kama kupaisha aeroplane.
Kweli kabisa.
Ni kitu kigumu sana na kigumu sana, lakini Watanzania wapo marubani hapa wanapaisha aeroplane zote unazojua, si Boeing, si 77 ngapi, si ngapi ngapi, zote wapo na kizito mno.
Kitu kizito lakini kinapaa.
Na ndani ya Tanzania, yani ilikuwa zamani unajua labda ngozi nyeupe ndo wanaweza ndo peke kupaisha aeroplane.
Ndio mambo yote.
Tofauti Tanzania hii bro, huwezi ukaamini sasa hivi tunao madaktari bingwa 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 bingwa, huwezi ukaamini. Kwa mfano Muhimbili pale, huwezi ukaamini tena, sio kwa vile labda Simba mwenzangu yupo Dr. Mchele, bingwa mtaalamu wa kupasua yani kwa ajili ya tiba tu za wanawake.
Ndio.
Dr. Mchele yuko pale Muhimbili. Dr. Mchele, Dr.
Bingwa.
bingwa kweli, naye operation ya aina yoyote ya kina mama hawa, na ni mzawa, alafu Simba mwenzetu sasa.
Na ni mzawa.
Unaona mwana Simba mwenzetu Dr.
Kumbe ni mwana Simba kabisa.
Mchele yuko Muhimbili. Yani ni kitu ambacho zamani walikuwa wanafanya wazungu, lakini hapana, sasa hivi wako sisi wenyewe wa Tanzania tunao uwezo wa kufanya mambo makubwa makubwa makubwa. Tunao mainjinia wakubwa wa maana. Mimi naye mpwa wangu kabisa, mjomba wangu kabisa, anaitwa Alexander, naye ni injinia mkubwa kabisa wa kutengeneza majumba makubwa. Ni yani kile kitu ambacho wewe unaweza ukasema hii lamari hii ile mchoro hii kafanya mzungu, tofauti.
Kafanya mzungu. Sasa hivi wanafanya wenzetu wa Tanzania hapa.
Yani sasa sisi hiyo fika hatua sasa hivi tujiamini sisi wa Tanzania sasa hivi kwamba hili tunaweza kwa kupitia hata Selemani Matola. Na hii mimi nachoomba kama kuna uwezekano Hata wale wazawa ambao tayari washasoma soma ukocha basi wapewe hizi timu. Mimi nafarijika sana napomwona Miziro wanapokuwa na timu, napomwona Mecky Maximo wanapokuwa na timu. Na wapo wengi ujue wazawa na ni makocha kweli kweli. Yupo kuna yule wa JKT Amadi. Ni kocha mzuri tu. Ifike hatua sasa hivi tu. Kwanza mimi nitafarijika nikiona ligi kuu nzima hii yote ina makocha wazawa. Wapo makocha na wana uwezo, wapo wengine sio makocha lakini hata ukikaa nao kwenye technical bench kuna kitu anachokupa. Kwa mfano kama Dua bin Said, unajua kabisa unajua kabisa.
Dua Saidi mwamba kabisa.
Kwa hiyo ifike hatua tusamini cha kwetu. Au waliompa mwaka, sio waliompa miezi 6 Matola. Kinachotakiwa mimi kwa kifupi, Matola apewe timu naye tuone. Sababu tayari ameshakopi vitu vingi na tayari ana weledi na elimu ya kutosha nayo. Pale kwenye benchi wapo hata ndugu zake wale wengine ambao yuko nao siku nyingi, kuna fundi mmoja Patrick Lemam, akikaa nao na wengine, hata Matola ulizo bana kwenye technical bench unataka ufanye kazi na nani na nani na nani. Inawezekana.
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 Tuweke nukta hapo kwamba tumpe Matola timu.
Ndo maana yake, ndo maana yake.
Nikushukuru sana.